Huku panda shuka kati ya shirikisho la soka nchini FKF na Wizara ya Michezo serikalini ikizidi kupamba moto baada ya hali ya kandanda nchini kuzorota na visa vya ufisadi kushuhudiwa kutoka kwa viongozi wa shirikisho hilo. Akiongea kwenye fainali za Rashid Abdalla Super Cup iliyofanyika kwenye uwanja wa shule ya msingi ya Waa, kaunti ya Kwale, aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa Harambee Stars Victor Wanyama amesema kumekuwa na siasa nyingi kwenye mchezo wa mpira humu nchini.
Ndiyo, unajua pia siasa bana, mpira na siasa hazipatani bana. Kwa hivyo nafikiria hii siasa ikimaliziwa mapema, warekebishe mambo kadhaa, mpira itakuwa sawa. Kusema kweli, nafikiria soka imerudi chini, maana yake imekuwa haimanejiwi vizuri, na pia kumekuwa na mambo mingi, siasa mingi. Kwa hivyo vijana ndio walikuwa wanaumia. Kwa hivyo hii ni kitu inafaa iangaliwe vizuri sana, na mpira ikimanejiwa vizuri sana inamaanisha pia tutakuwa na ajira mingi, kwa sababu mpira inaajiri na vijana wetu wakikaa mitaani bana, siasa ikiendelea mingi wanakosa kazi, alafu pia talanta yao inarudi chini, si vyema. Kwa hivyo ni wafanye juu chini, warudishe mpira mahali inafaa kuwa, iraniwe sawa sawa sawa, alafu vijana wetu tuna vipaji, vijana wetu watakuja juu.
Aliyekuwa kiungo wa timu ya taifa Harambee Stars McDonald Mariga amesema ni wakati sahihi wa kubadilisha viongozi kwenye shirikisho la soka humu nchini.
Tunataka sasa federation ile ambayo itakuja, wale tutawasupport wakuje, kwa sababu tunataka watu wale wanataka wakuze mpira vizuri hapa Kenya, kwa sababu tunataka kuwa kama West Africans. Tunataka tukuwe na wachezaji wengi kama sisi vile tulivyocheza. Tunataka wakuje huku ndani na wachague wachezaji wazuri kutoka huku mashinani. Wasiegemee upande moja Nairobi, wakuje kila mahali huku Mombasa, Malindi, kama ni Kakamega, Kisumu, wakuje waangalie wachezaji, kwa sababu tuko wachezaji wengi sana huku. Tutatafuta ule ataweza saidia mpira ya Kenya. Hatutaki wale wazee warudi, wale waliharibu mpira Kenya zamani warudi kwa hii kiti.
Nikiripotia Al Shifaa viwanjani kutoka kaunti ya Kwale, jina langu ni Athman Omar.